Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa bwana kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana ni ya moto kweli kweli. Yani ni kitu ambacho kimehappen cha utata, yani ni utata umeibuka baada ya hati miliki. Tunaweza kusema kwamba hivi vitu vinaweza vikahusiana kabisa na mambo ya hati miliki, na katika swala zima la hati miliki bwana, watu wanaweza wakapigwa pesa za kumwaga kutokana na kutumia kwa baadhi ya maudhui ambayo ya mtu bila ye mwenyewe kuwa na idhini. Kwa mfano nataka nizungumzie hii issue ambayo imetokea kati ya PAULA RAYVANNY, mama mzazi wa PAULA, pamoja na msanii wa kizazi kipya, moja kati ya upcoming artist ambao wanafanya vizuri kidogo. Naona sasa hivi wataanza kufanya vizuri kutokana na hii issue, ni kwamba imekuwa ikizungumziwa katika sehemu nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Baadhi ya watu wanasema kwamba hiki kitu bwana kimesukwa, lakini kwa ajili ya stunt, kwa ajili ya kumpatia huyu jamaa exposure. Lakini pia vile vile kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hiki kitu ni real, kimehappen na kimekera kweli kweli familia ya PAULA, yanazungumzia mtu mzima, mama mzazi ambaye ni Kajala Masanja. So kama tunakumbuka vizuri ni kwamba hiki kitu kilishawahi kutokea pia, drama kama hizi zilishawahi kutokea kwa Harmonize kipindi kile ana date na Kajala. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vilitokea kwa PAULA ikabidi Harmonize aingilie kati ili kuweka mambo sawa. Yani kipindi kile ambapo Harmonize ana date na Kajala, RAYVANNY naye pia akaonekana akiwa kama vile anamnyapia nyapia PAULA, ambapo kitu hicho kilimkera pia Harmonize mwenyewe akaamua kulipeleka swala hili mpaka katika vituo vya polisi na vitu vingine kama hivyo. Sasa the same thing applies, tunaweza kusema hivyo ni vitu ambavyo kama vile vina relate ambavyo pia vimetokea kwa upande wa RAYVANNY sasa hivi, ambapo PAULA bwana picha zake zimetumika. Kuna picha fulani hivi ambayo PAULA amepiga, ambayo picha hiyo bwana inamuonyesha PAULA akiwa amevaa nguo za ndani, alafu kuna kama kigauni fulani hivi ambapo kama vile ni fishnet fulani hivi ni transparent, inaonyesha zile nguo za ndani ambazo amevaa PAULA. Nguo hizo ni nyeusi, alafu akawa amevaa kofia moja kubwa sana, pama fulani hivi kubwa sana, likawa limemfunika sura. Sasa hiyo picha bwana ni ya PAULA Kajala. Sasa hicho kitu ni kwamba hiyo picha imetumika katika moja kati, kama imetumika kama hii picha imetumika kama cover photo ya wimbo wa mtu mzima anakwenda kwa jina la, kuna msanii mpya bwana ambaye anafahamika kwa jina la Shebby Love. Sasa huyu jamaa Shebby Love bwana ni kwamba katika wimbo wake mpya unaofahamika kwa jina la Kitu Kitu, ni kwamba ameamua kutumia picha hiyo ya PAULA bila idhini ya yeye mwenyewe au kupata idhini kutoka kwa mtu ambaye anammanage PAULA kama vile mamake mzazi au uongozi mzima ambao unahusika na masuala haya. Sasa ni kwamba Shebby ametumia hiyo picha katika nyimbo yake mpya kama cover photo ya wimbo huo ambao unafahamika kwa jina hilo la Kitu Kitu, ambapo hicho kitu bwana kimemkera sana Kajala. Kajala amekerekwa na hiki kitu na inaonyesha kabisa kwamba anataka kuchukua hatua za kisheria, yani ili swala vinginevyo litafika mbele mahakamani na sehemu nyingine kama hizo, ili mradi huyu jamaa apate adhabu kutokana na kwamba ametumia picha za mwanae bila ridhaa yake. So ni kitu ambacho kiukweli kinaweza kikamkosti huyu jamaa, lakini kabla ya kufanya hayo yote ni kwamba Kajala mwenyewe ameamua kutumia busara. Kwanza kabisa amemuonya huyu Shebby Love afute hizo picha kabla hajafanya maamuzi mengine. So kupitia page kibao za Instagram ni kwamba uko ukipita sasa hivi mitandaoni utakutana na sauti ambazo zimevuja zikiwa zinaonyesha kabisa kwamba Kajala bwana amekerekwa na hicho kitu, akiwa anamsihi kijana huyo Shebby Love afute hizo picha. Hebu msikie kidogo hapa Kajala mwenyewe.
Hello, habari yako? Hello, habari yako? Nakupa 24 hours hiyo picha ya PAULA ufute hapo kwenye hiyo nyimbo yako, la sivyo yani utafika pabaya. Naomba futa hiyo picha ya PAULA.
Yeah, so huyo ni Kajala alikuwa akitoa ilani kwa msanii huyo Shebby Love kwamba anampa masaa 24, yani 24 hours, ile picha pale ambayo ni ya PAULA ambayo imetumika katika cover photo ya huyu jamaa ameiphotoshop na nini. Alijitahidi kidogo, alijaribu kuibadilisha badilisha, lakini still inaonekana kabisa kwamba ile picha ni ya PAULA, anatakiwa aifute, vinginevyo yatamsibu mazito. Hebu msikilize tena hapa Kajala mwenyewe.
Hello, habari yako? Nakupa 24 hours hiyo picha ya PAULA ufute hapo kwenye hiyo nyimbo yako, la sivyo yani utafika pabaya. Naomba futa hiyo picha ya PAULA hapo.
Yeah, so hayo yalikuwa Ni maneno ya Kajala akiwa anamsii kijana huyo Shebby Love afute picha hiyo, lakini sio kwamba ameishia hapo, ni kwamba aliendelea zaidi kuzungumza naye maneno mengine. Msikilize kidogo hapa.
Kuiona watu wanaisambaza kuposti, yani utakuja kuregret kwa kitu kitakachokukuta. Naomba hiyo picha uifute, yani kuanzia sasa hivi sitaki kuiona.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ya mama mzazi wa Paula akiwa amepaniki kidogo, yani amechukia baada ya kuona hii issue ya picha ya mwanae inatumika bila ridhaa. So ni kitu ambacho kimemkera. Msikilize tena.
Kuiona watu wanaisambaza kuposti, yani utakuja kuregret kwa kitu kitakachokukuta. Naomba hiyo picha uifute, yani kuanzia sasa hivi sitaki kuiona.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ya Kajala Masanja akiwa anadai kwamba iwapo kama akiiona picha hiyo watu wakiwa wanasambaza kuposti, basi jamaa atakuja kujutia kwa kitu ambacho kitakachomkuta. So tumepita sehemu tofauti tofauti, lakini pia sio hicho tu, ni kwamba Rayvanny na yeye pia akiwa ni moja kati ya watu ambao sorry, akiwa ni moja kati ya watu ambao wana ukaribu na Kajala, ambapo tunafahamu kabisa kwamba Rayvanny ni mtu ambaye ana date na Paula kwa sasa hivi.
Hello.
Hivyo basi ni kwamba Rayvanny naye pia ameingilia kati swala hili, na inasemekana kwamba huyu Shebby ni mshikaji wake wa karibu. Kwa hiyo amemsii Kajala kwamba asimchukulie hatua za kisheria kwa sababu yeye atalishughulikia hili swala, na pia vile vile atahakikisha kwamba Shebby anafuta na vitu vingine kama hivyo. Kwa vile Shebby ni rafiki yake, basi amemfanyia kama favor kwamba asije ni kwamba Kajala asije akapeleka hivi vitu mbele, viishie hapa hapa, jamaa atafuta na vitu vingine kama hivyo. So Rayvanny naye pia amefunguka baadhi ya maneno kuhusiana na situation hiyo, amesikika akisema kwamba
Sasa Kajala ana complain, anasema amemtumia voice note. Sasa mimi sitaki, nikamwambia huyu Shebi mwanangu bana, sio kaza kwenda mambo ya mapolisi na nini tena. Mimi nenda nikampigia simu nikaongea naye. Sasa mimi najua Shebi mwanangu.
yeah, so hiyo ni sauti ya Rayvanny akiwa anaelezea swala hilo kwamba Shebby ni rafiki yake, kwa hiyo basi amemsihi Kajala asije akaenda polisi wala nini, yeye atampigia tu Shebby atafuta. So hicho ndo kitu ambacho Rayvanny alikuwa anataka au amesuggest mambo yawe, yani asije akafika mbali. So ni mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, lakini ni kwamba watu wamekuja kushangazwa na vitu hivi, kama vile hata yeye mwenyewe pia Paula ameshangazwa na hizo issue zote zilizotokea. Nadhani hakuona kama picha yake imetumika, ameonekana hapa akiwa anashangaa. Kuna comment inaonyesha Paula Kajala akiwa kama vile ameshangazwa na hili swala, ameweka comment za emoji fulani hivi kama anashangaa kilichotokea. Lakini ukiachana hayo ni kwamba watu wengine pia wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa Elizabeth Mpanduja amesema kwamba we mama una kazi na huyo mwanao, si wewe ndio uliyeanza kuposti, ulikuwa unamtafutia soko, sasa kanunuliwa ndo unaanza kushoboka. Mtu mwingine hapa anaitwa Nancy Luta amesema bwana Paula mwenyewe kashakula vyake, na itakuwa picha sasa hivi mnaanza kusema picha zifutwe. Wanadai kwamba labda Paula amechukua pesa kwa ajili ya picha yake kutumika, alafu mama mtu anakuja anadai kwamba picha zifutwe. Huyu hapa anaitwa Manka Bracket amesema kwamba bwana, sasa wewe umeanza kufua mtandao kwanza na sisi tutafika kwenye nyimbo. So hicho ndo kitu ambacho amekifanya, kwamba amesema kwamba kama vile Kajala amefufua mtandao. Sasa hii ni kitu ambacho kinamletea popularity huyu msanii ambaye ametumia hii picha, watu wataanza kuitafuta hiyo nyimbo na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hili? Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.